Naitwa Raya Mgeni Haji, afisa uhusiano wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Kupitia ziara ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kukagua na kutembelea miradi ya maendeleo kupitia wilaya na mikoa. Tarehe 16 Julai, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alitembelea na kukagua mradi wa maendeleo wa barabara ya mfano ya Mwera kituo cha polisi hadi Fuoni Kibonde Mzungu. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ikiwa ndio yenye dhamana ya ujenzi wa barabara hizo, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Ndugu Hadija Hamisi Rajab alitoa maelezo ya kitaalamu pamoja na ufafanuzi juu ya gharama zitakazotumika katika barabara zenye urefu wa kilomita 275.9.
Niseme tu kwamba gharama za ujenzi wa barabara zote zilizotajwa kilomita 275.9 ni dola za Kimarekani 80.3 milioni. Lakini pia kwa upande wa barabara hii ambayo ina kilomita zilizotajwa 6.1 ni barabara ya majaribio na tunatarajia tumalize Septemba 9 ya mwaka huu. Miongoni mwa changamoto ambazo zinakabili ujenzi wa barabara hii, Mheshimiwa Waziri alishazianza, ilikuwa mojawapo ni ucheleweshaji wa kufika vifaa hapa na tayari vimefika. Lakini tulikuwa tuna tatizo ambalo linatukabili katika uondoshaji wa huduma za maji pamoja na miundombinu ya umeme, lakini changamoto hii tumeitatua kupitia kamati iliyoundwa ya sekta mbalimbali ikiwemo ofisi za mkuu wa mkoa, na kwa vikao hivi vya kila wiki ambavyo vinakaliwa vinaendelea kuzitatua changamoto hizi kwa kila zikitokezea. Maeneo yote ambayo yaliainishwa ya kutoa miundombinu hii tushafanyia kazi, na kwa kila siku ambayo tutakuwa tunaainisha maeneo kama hayo tutaendelea kufanya kazi ili tupate kukamilisha zoezi hili kwa wakati. Changamoto nyingine ilikuwa ni masuala ya msamaha wa kodi, nalo hili tushalifanyia kazi, liko katika utaratibu mzuri. Lakini tulikuwa tuna changamoto ya ucheleweshaji wa barua kwenye approval ya design. Lakini kwenye hili kwa barua zote walizowasilisha wakandarasi kwa kilomita 77 tayari majibu yameshapatikana, tushawasilisha kwao kwa ajili ya kukamilisha zile comment na kuleta ile final design. Lakini chengine tulikuwa tuna changamoto ya maeneo ya Kware. Changamoto hii tumeifanyia kazi kwa kuwasiliana na wenzetu wa Wizara ya Nishati, na wao wameainisha yale maeneo ambayo wanaweza kuyatumia wakandarasi kwa ajili ya kupata hivyo vifusi na mambo mengine. Kinachosubiriwa kwa sasa ni wao kwenda kuchukua sample na kujiridhisha na baadaye kuwasilisha yale maeneo ambayo wataweza kuyatumia katika kufanya operation kwenye shughuli zao.
Ndugu wananchi, gharama ambazo amezitaja Katibu Mkuu ni dola 80.3 milioni, ni sasa na Tanzania shilingi bilioni 188 na milioni 705. Kwa maana hiyo, tunaomba wananchi muelewe kwa namna gani barabara hizo zinaweza kujengwa kwa gharama nafuu, ambapo hapo awali tungeweza kuzijenga mara mbili zaidi ya thamani ambayo tunaijenga sasa hivi. Naye Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Hamed alimwelezea Mheshimiwa Rais juu ya mikakati na mipango wanayoitumia katika kuhakikisha miradi hiyo inatimia kwa wakati.
Mheshimiwa Rais, utapata fursa hiyo ya kuona hatua iliyofikiwa hadi sasa. Niseme tu kwamba kazi hii imeanza tokea Mei mwaka huu, lakini kidogo tulikuwa tunasubiri vifaa vya wakandarasi vifike, na sasa vifaa kwa wingi sana vimeshafika na tunaona kasi kubwa sana inafanyika ya kazi hii. Sambamba na ujenzi huu, tayari barabara hizo zimeshaanza clearance, lakini kama ulivyotuagiza Mheshimiwa Rais kwamba ujenzi huu unataka uone katika mikoa yote, na hiyo tayari tumeshazungumza na mkandarasi. Bahati nzuri tuna mashirikiano makubwa hivi sasa, tunafanya kazi kwa pamoja na tumeweka utaratibu wa kwamba kila wiki tukutane kuangalia progress ya kazi inavyokwenda. Tumefikiria mbali ya barabara hizo tuende barabara moja walau kusini ama kaskazini Unguja, lakini pia wakifikia hatua fulani tukaanze barabara nyingine kwa upande wa kisiwa cha Pemba.
Baada ya viongozi wa wizara kuweza kutoa maelezo, Mheshimiwa Rais naye aliwahakikishia wananchi kwamba serikali yake itahakikisha inaimarisha miundombinu ya barabara.
Barabara oye! Mapinduzi! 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 Asanteni sana Waheshimiwa viongozi nyote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na watambua uwepo wenu, Ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii fupi ya kuzindua rasmi ujenzi wa barabara za vijijini, lakini kwa kiwango cha lami. Kwa hivyo ndugu zangu, leo nimekuja hapa kukutana na nyinyi kukupeni matumaini kwamba barabara hizi sasa zitakuwa za lami, zitapitika kwa miaka mingi ijayo, sio kila baada ya msimu wa mvua tunafanya tena. Hili la kwanza. Lakini la pili ninalotaka kusema ni kwamba ahadi yetu na hawa mabwana wanaojenga barabara hizi ni kwamba watajenga kilomita 10 kila mwezi, 10 kwa mwezi mmoja. Kwa hivyo kilomita hizi tunazozungumza sasa hivi ndani ya miaka miwili na kidogo zitakuwa tumeshamaliza nchi nzima hii. Wako watu bado wana mashaka. Wakati tunataka kuanza hizi barabara wanasema hakuna barabara inayoweza kujengwa kwa dola 300,000 kwa kilomita. Sisi tunawaambia mwaka huu wataziona barabara za 300,000 kwa kilomita. Tena zile barabara za udongo, barabara za lami kwa dola 300,000 kwa kilomita inawezekana, ndo hizi zitajengwa. Lakini nawaambia wale wengine wanaosema hatukutoa tenda, nasema hivi, hawa mabwana wamekuja na fedha zao wanatukopesha, huwezi kutoa tenda.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Rais amewataka wizara na taasisi husika ya miradi hiyo kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati.
Nichukue fursa hii niwatake wizara zote zinazohusika, hizi changamoto tulizozisikia hapa zisikwamishe ujenzi wa barabara hii. Maanake kuna changamoto nyingi, mambo wakati mwingine utoaji wa vifaa bandarini, wakati mwingine wa kodi za hivi vifaa vinatakiwa visamehewe kodi, inachukua muda kusamehe kodi, kuna kadha wa kadha.
Hiyo nitoe wito kwenye changamoto hii. Kweli wapo baadhi ya watendaji wana tabia ya urasimu na kukwamisha baadhi ya utekelezaji wao. Nchi hii ni yetu sote, wananchi wanahitaji kuona matokeo, na kwa imani yangu baada ya muda mfupi sana Zanzibar itabadilika sana kimiundombinu na kimaendeleo. Tumuunge mkono rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yajayo ni neema tupu.